Tunapita kijiwe baada ya kijiwe. Hapa tupo Bad Face, kijiwe kinaitwa Bad Face. Ushawahi kuona kijiwe kinaitwa Bad Face? Yaani sura mbaya. Wenzetu mwanangu. Ah! Wa vipi bro?
Baridi inakuwaje?
Safi tu kwema.
Kama kawa.
Siweza kujitambulisha kidogo bro.
Ah, mimi naitwa Tile.
Huyu bwana jamaa anaitwa Tile. Si ina maana gani? Hiyo haituhusu. Bwana, na maswali haya mawili. Swali langu la kwanza, hivi Morogoro kuna mikoa mingapi?
Morogoro yenyewe mkoa, sasa utakuja na mikoa mingapi?
Kweli?
Ndio.
Kweli Morogoro ni mkoa?
Morogoro mkoa, sasa utakuwa unajua mikoa mingapi tena?
Haya. Sasa ile swali la pili, akiweza nampa hiyo 10,000. Hii bro bwana hii.
Nyerere yumo?
Da, bro amini kama hii hela ni original.
Nyerere yumo, Nyerere yumo.
Sawa. Sio nikupe ushike kabisa au nikae nayo?
Uliza. Wewe nakumudu.
Sawa. Unanimudu? Sawa, haina shida. Hivi mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa hospitali anaitwa nani?
Anaitwa mgonjwa.
Kakosa hela. Kweli?
Sasa mgonjwa akipelekwa hospitali anaitwa nani sasa? Si mgonjwa. Au anaitwa daktari?
Ah.
Eh.
Kwa anaitwa mgonjwa.
Ndio.
Anaitwa mgonjwa.
Eh, sikapelekwa hospitali mgonjwa.
Hilo swali umejibu kutoka moyoni kabisa, anaitwa mgonjwa.
Eh, nimejibu kutoka moyoni ndio.
Oya, weka comment hapo chini hapo, anaitwa nani? Au tumuulize jamaa pembeni hapo aweze kumsaidia. Bwana.
Naam.
Vipi kwema?
Kwema.
Basi waweza kujitambulisha kidogo ndugu yetu.
Yes. Naitwa Amiri Samson.
Amiri Samson. Samson na Delila unakumbuka? Sasa huyo ndo si ndo yule Samsoni mwenyewe.
Eh, huyu ndo OG, yule alikuwa feki.
Sawa, na maswali yangu mawili hapa. Hivi Iringa kuna mikoa mingapi?
Iringa kuna mikoa miwili, kuna mkoa mmoja.
Kweli?
Yeah.
Jamani, mbona nimesikia kama miwili umesema.
Ilikuwa mkoa mmoja, sasa hivi iko miwili. Imegawanywa mara mbili.
Kwa Iringa kuna mikoa miwili.
Eh.
Kweli?
Naam.
Upi na upi?
Kuna Njombe, kuna hiyo Iringa yenyewe.
Ah, kwa Iringa kuna mikoa miwili.
Eh.
Ah, ni kweli?
Ah, yani ndio hivyo, ndio maana ndio nakwambia Iringa kuna mikoa miwili.
Na Morogoro nako kuna mikoa mingapi?
Morogoro kwa mkoa mmoja.
Ah. Kweli?
Naam.
Hiyo bwana, tuachie watazamaji. Haya. Hapa kuna senti hapa. Hii kuna 10,000 hapa. Huku vitu muongezee nyingine hapa bwana, hizi 20,000. Ukiweza kujibu hili swali nakupa hizi hela ndugu yangu.
Sawa.
Sawa. Hivi mgonjwa akipelekwa hospitali ama akienda hospitali anaitwa nani?
Anaitwa mteja.
Kweli?
Yeah.
Anaitwa mteja.
Mteja.
Nilikuwa ni hela zangu mfukoni.
Kwa nini asiitwe mteja na kati akishapona anaambiwa karibu tena?
Kabisa?
Eh.
Kweli kabisa? Sio anaitwa daktari. Ili amhudumie.
Hapana. Hapana, hapana.
Wewe ukienda hospitali unamuita nani?
Ni mgonjwa.
Yaani wewe hapo ukienda hospitali, yani unaumwa sasa hivi unaumwa, ukienda hospitali unamuona pale unamuita nani?
Namuita dokta.
Ili afanyeje? Akufanyie?
Anitibu.
Eh, na mgonjwa naye akipelekwa hospitali, akienda hospitali lazima amtafute daktari ili kweli amtibu. Si umeelewa hapo kiongozi?
Wenyewe.
Yeah. Eh bwana, hilo swali sio poa, ni la moto, wameshindwa. Jamaa huyu kakosa kuchukua 20,000 na bro mkubwa akakosa kuchukua 10,000 yani. Ah! Hii hela jamani. Nani ataweza? Labda tukamuuliza jamaa yupo nyuma yetu hapo. Yupo nyuma yetu hapo kati. Ah! Yaani jamaa kashindwa kuchukua 20,000 hivi hivi na wewe kashindwa kuchukua 10,000. Ah! Aisee, oh ni aje mzee?
Kama kawaida mwanangu.
Unaona fresh nini?
Sana sana sana.
Unyama mwingi.
Mnyama mwingi.
Sio anakuita nani?
Mimi naitwa Mood Guy.
Mood guy. Mood afu mbele kuna guy. Kwa nini guy?
Ah.
Kwa nini sio mood boy bust?
Jina tu la AKA tu guy.
Kwa nini umependa guy?
Tokea alianzisha ndo lika jina hilo guy, kwa hiyo mimi na mimi nikapita na hilo hivyo hivyo kama ilivyopita.
Haya, huko si hatuhusu. Sisi tuna maswali tu mawili ndugu yangu. Swali la kwanza.
Wacheka sio swali.
Swali la kwanza. Mkoa wa Morogoro. Ah, shampa jibu tayari.
Ila sio kesi. Acha tumuulize swali hili moja. Hasa katika hilo swali moja hilo akiweza tutampa kitita cha shilingi 20,000. Umeona hii 10,000 na hii 10,000 nyingine. Umeziona ndugu yangu hizi shilingi ngapi?
Sio bandia, kwanza ngoja tuziangalie vizuri.
Original ndugu yangu.
Isije kaza katoro zile.
Hizi bwana ni 20,000. Akiweza hili swali tunamkabidhi bila chenga. Eh bwana, hivi mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa hospitali anamuita nani?
Hebu kama rudia swali sijakusikia.
Mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa hospitali anamuita nani?
Anamuita mgonjwa.
Anamuita mgonjwa. Kwa nini anamuita mgonjwa?
Anaumwa.
Kweli?
Ndio.
Kabisa?
Wanamuita mgonjwa kwa sababu anaumwa.
Kwa sababu anaumwa. Ah. Sio kama kwa mfano sio ukienda hospitali unamuita nani? Yaani tufanye ndio unaumwa sasa hivi. Ukienda hospitali pale unamuita nani?
Mimi namuita dokta.
Unamuita dokta. Sasa kwa nini mgonjwa akienda hospitali asimuite dokta?
Mgonjwa?
Kwa nini mgonjwa akipelekwa hospitali asimuite dokta?
Inategemea sasa anaumwaje. Kama ana uwezo wa kuongea atamuita dokta. Kama ana uwezo wa kuongea atamuita yeye mwenyewe.
Ah, jamaa kajikanyaga huyu jamaa huyu Mudi guy, Mudi guy. Kweli?
Labda au sijaelewa swali nasemaje? Labda urudie tena swali au?
Yaani swali lipo hivi kwamba mgonjwa akipelekwa hospitali ama mgonjwa akienda hospitali anamuita nani? Kashakosa hela hii. Kashakosa hiyo.
Mgonjwa akienda hospitali
Anamuita nani?
daktari.
Daktari au si?
Ndio.
Kwa sasa hivi yote ndio akili imerudi au si?
Akili imerudi.
Kweli? Yeah. Umekula lakini mwana.
Nimekula, kama nimekula nimekula.
Poa mwanangu fresh. Haina noma mwanangu. Eh bwana, noma sana. Subscribe, follow, twende sawa zaidi katika official Mshuti. Tumekutana mwingine hapa bwana. Hebu tumuulize bwana. Kwanza ajitambulishe kwanza, sio anaitwa nani, anatokea wapi?
Mimi sijitambulishi sana, naitwa Msomali, niko tayari kwa swali.
Kweli mwanangu, yani kama Msomali kweli, maji jinsi ulivyo tena unaonekana ni Msomali.
Naam.
Poa. Mimi na swali langu moja tu hapa. Bwana, hivi mgonjwa akipelekwa hospitali ama akienda hospitali unamuita nani?
Mgonjwa akipelekwa hospitali, akienda hospitali, mfano kama mimi ndo mgonjwa nikaenda hospitali pale, si ndio? Au mpaka mimi
Yaani mgonjwa akienda hospitali anamuita nani? Yaani unamuita nani?
ndo namuita au wao wanamuita nani?
Ah, yaani jamaa tunamuuliza swali na kuuliza swali.
Swali nielewe ili nikujibu. Ili sije nikakosea kujibu kwa sababu ya swali ulivyouliza.
Kwa hiyo ulivyoelewa wewe unamuita nani?
Mgonjwa akienda hospitali namuita nani? Yaani kama mimi ndo mhudumu wa pale hospitali, mgonjwa akija pale mimi namuita mteja.
Mteja. Ah, nikajua jamani atenda kweli.
Sasa kwa mimi nilivyoelewa.
Unamuita mteja. Kweli?
Ndio.
Fanya hivi akili ji
Akili yangu iko sawa.
kweli akili yako. Bro, umekula wewe?
Si ndio maana nimebeba chakula.
Ah, jamaa akwambia anamuita mteja. Kweli?
Au
Sasa naomba nikuulize vizuri ili uweze kuelewa. Kwa mfano wewe unaumwa sasa hivi, si ndio?
ndio.
Unaenda hospitali, ukifika hospitali pale unamuita nani?
Namuita nani vipi?
Wewe ukienda hospitali nani anakuhudumia?
Pale banki nakutana na reception kwanza, nakutana nao ambao ni manesi. Then nitaenda kwa doctor, then nitaenda kwa nani, kwa mpimaji.
Sasa kwa nini mwanzo hapo mgonjwa akipelekwa hospitali lazima amtafute nesi au daktari? Kwa nini asifanye hivyo? Yaani kiwepesi tu nisikufiche, subiri tu nikwambie kweli kwamba mgonjwa akienda hospitali ama akipelekwa, akifika pale moja kwa moja ataitwa nesi ama daktari. Huwezi kumuita mteja.
Nimekuelewa.
Umeelewa? Eh bwana, jamaa kashindwa yani. Yeah, sio poa sio, yani maswali fulani hivi ya kuumiza vichwa, sometimes unaumiza lakini unafurahisha. Hapa kuna dada wale naona kama stay pale dukani. Hebu twenzetu kameramani nifuate mwana. Mitai noma na nusu. Ah, bodaboda wa moto sana. Hello, madam, madam, madam. Jamani kwema? Mambo zenu jamani. Wazima?
Wazima.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Oya mambo? Mambo vipi? Ah, madam vipi hapo? Dada. Wajiziba kitambaa jamani. Eh?
Vipi?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Jino bovu?
Game ishaisha hii.
Ah, sawa bwana.
Maana sio kwa
Madam, bwana mimi na maswali yangu mawili nataka kuuliza. Ila sio anakuita nani?
Leonia.
Nani?
Leonia.
Leonia.
Mm.
Na maswali yangu mawili tena.
Game over.
Swali langu la kwanza, hivi Morogoro kuna mikoa mingapi?
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mkoa si upo mmoja, ni wa Morogoro.
Mkoa upo mmoja.
Eh, wa Morogoro.
Ishaisha hii.
Kweli?
Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Mm.
Kabisa? Haya. Swali langu la pili nataka kuuliza hivi. Hivi mgonjwa akienda hospitali ama akimpeleka hospitali anamuita nani?
Mama yangu, game over.
Mgonjwa hivyo hivyo.
Anaita mgonjwa hivyo hivyo kabisa?
Eh, mgonjwa kapelekwa hospitalini.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Mgonjwa akapeleka hospitalini.
Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Ah! Dada.
Mimi sitaki bana.
Kweli?
Mm.
Ah! Eti jamani hivi kweli? Eti dada kweli?
Mama yangu, game over.
Basi. Subiri nikae katikati yao hapa ili mambo aseme.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Dada, hebu mjibie mwenzie, hivi kweli mgonjwa akienda hospitali wanamtana?
Ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Eh? Anaitwa mgonjwa. Ni kweli? Eti kweli dada anaitwa mgonjwa?
Ni mgonjwa.
Mama yangu, game over.
Kabisa?
Ndiyo.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hivi kwa mfano sasa, wewe hapa umeenda hospitali unaumwa.
Game ishaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Ukifika pale unamwona nani? Ama unamuita nani?
Daktari. Daktari.
Sasa kwa nini umesema unamuita mgonjwa? Kwa mfano huyu dada, huyu sijui dada yako sijui mama mdogo, ndio unampeleka hospitali pale, ukifika unamuita nani?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Namuita daktari.
Sasa kwa nini umesema unamuita mgonjwa?
Nilikosea.
Game ishaisha hii.
Kweli?
Mm.
Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Jamani, eti dada alikosea? Kweli dada, kweli umekosea kabisa?
Mm.
Kwa sababu umepata.
Mm.
Nilikuwa na zawadi, sema ndio hivyo imeshindikana, mmekosa zawadi zangu.
Ulikuwa huna nia.
Mama yangu,
Wallahi tena.
Aka.
game over.
Kweli tena nini alikuwa nayo?
Aya, uliza swali jingine.
Yameisha.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Ah, poa.
Haya, asanteni mwaya. Sio nakuita nani?
Game ishaisha hii.
Tatu.
Atu.
Maana sio kwa huu mnara ulioingia.
Yaani ndio hivyo ATU. Basi. Wasema?
Mm.
Hmm?
Sijasema kitu.
Kweli?
Mm.
Jamani, huyu mwanao.
Mama yangu, game over.
Mm.
Haya, hongera mwaya. Eh bwana, inoma sana si hatari na nusu, maswali fulani vya amazing yanaumiza kichwa lakini yafurahisha.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Cha kufanya ni kusubscribe, follow akaunti zetu zote za Official Mshuti.